Ukitafuta ugomvi na wananchi basi watenganishe na supu, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Nyuma yangu ni mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa makao makuu ya klabu Jangwani wakipata supu baada ya zoezi la uchangiaji damu ambalo linaendelea hapa hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Ukitoka pale unakuja hapa kupata supu, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wanaendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba wanashiriki tukio hili kubwa la uchangiaji damu, lakini pia na tukio hili ambalo kwao ni utaratibu wa kawaida kuweza kujipatia supu, na hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Ukitazama pale kuna supu, lakini pia kuna boflo pale, lakini ndimu, pilipili kama vikolombwezo lazima viwepo kwenye supu. Wananchi bwana hawana jambo dogo kama ambavyo unaona watu hawana dogo. Bana, kama ambavyo unaona tena ni mambo haya wananchi, kwao supu hao ni swala la kawaida kabisa. Bana, leo ni siku ya Jumanne. Hapa kinachoendelea makao makuu ya klabu ya Yanga ni tukio la uchangiaji damu, lakini pia ukitoka kuchangia damu kama ambavyo nimekuambia, watu wanakuja kupata supu pamoja na boflo hapa, mkate kwa ajili ya kuweka afya sawa, ili kuhakikisha kwamba mpaka ambapo inafika siku ya Ijumaa wanakwenda wakiwa na nguvu kweli kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuitazama timu yao mpya ambao siku hiyo itakuwa kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Young Africans dhidi ya Bandari kitakwenda kupigwa pale, licha ya burudani zote ambazo zitaendelea kutwa nzima, akiwemo mwanadada Zuchu ambaye pia ametambulishwa miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kuperform katika siku hiyo ya kilele cha wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unatazama hapo, watu wakihakikisha kwamba hawakosi supu mapema sana, wamechangia damu, lakini pia wanaendelea na utaratibu ambao Young Africans wamekuwa wakiufanya kila baada ambapo kunakuwa na tukio kubwa ambalo wamelifanya. Kwa msimu huu tumeona baada ya kuwa machampion, baada ya kumfunga mtani goli 2-0 Benjamin Mkapa, asubuhi yake watu wakaamka na supu baada ya kupata ubingwa wao wa kombe la ligi kuu ya NBC, lakini pia kukamilisha mataji matano ambayo ameyapata msimu wa mwaka 2024 2000 na wanyime supu, kwa sababu wakinywa supu wao wanakumbuka kipigo cha mtani ambacho waliwahi kumpatia Benjamin Mkapa. Na kumbuka supu hii ni kuhakikisha kwamba wanajiweka tu sawa kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 12 pale Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans licha ya matukio yote yatakwenda kukamilishwa na mechi ya kirafiki baina ya Yanga Sports Club dhidi ya Bandari Football Club.